Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo na siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe tukitokea hapa studioni kwetu kabisa kwa lengo kubwa ni kujuza katika yale yaliyokuwa bora na mazuri yenye tija na manufaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haswa ukimwona Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yupo jirani yangu, bila shaka unabaini kabisa lipo jambo kubwa na adhimu mno ambalo linakwenda kufikia hivi punde, na haswa ukizingatia tupo katika mwendelezo wa kipindi chetu bora kabisa ambacho kinakwenda kwa anwani Ijue Mizimu, Madhara na Hatari Zake katika Afya na Maisha ya Familia pamoja na Ukoo Wako kwa Ujumla. Na kama ilivyo ada, tukatazama mambo mengi sana na muda mfupi tutakwenda kutazama yaliyokuwa bora zaidi na vipi unaweza kujinusuru na kujikwamua kunako madhara makubwa na hatari itokanayo na mizimu, haswa katika familia yako au wewe mwenyewe au ukoo wako. Vipi mambo yanaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Na muda huu ni kwa ajili ya salamu kwake Sayyida Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha baada hapo tutakwenda kujua je, aina gani ambayo leo tutaitazama na kuiangazia kwa kina kabisa cha hii mizimu ambayo ni hatari sana katika maisha na afya yako kwa ujumla. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Na hasa ukizingatia leo ni mwezi 23 katika mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Naam.
Mnamo mwezi 27 katika usiku wa Lailatul Qadri tutakuwa na dua kubwa kabisa kwa ajili ya wale wote ambao wametushika mkono ili kuwawezesha wale ambao wana hali duni, lakini kadhalika kuifanya Idul Fitri kwao kuwa ni siku ya furaha yenye neema na kheri na faraja tele biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yupo na afya njema na afya tele, kwa lengo kabisa ni kuweza kuwa tayari kukujuza kunako faida zilizomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, haswa akizingatia mnamo mwezi 27 ndani ya usiku wa Lailatul Qadr, usiku ambao utafanyika dua bora kabisa, dua ambayo itafanyika kwa kila ambaye aliyetushika mkono na kutuunga mkono, kwa watu ambao wenye hali duni na wakaweza kutoka katika chao ili kuweza kuwafanya na wao Idul Fitri na wao waweze pia kuishi na kuwa na amani na furaha, kadhalika kupata yale mahitaji muhimu kwa namna moja ama nyingine. Hivyo nawe ndugu yangu ambaye ni familia Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali na mdau wetu, basi bado hujachelewa, nafasi unayo sasa, unaweza kuwasiliana naye Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, nawe ukaguswa na hili jambo, ukatoa chochote katika kile ambacho uko nacho ili kuweza kuongeza katika nafasi ambayo tulionazo, ili kuweza kuwapatia wale ambao wenye mahitaji ya muhimu, haswa wale ambao wenye uhitaji wa kupata Idul Fitr, kadhalika na vinavyohitajika kuweza kukidhi ndani ya siku hiyo, kadhalika na kumalizia yale masiku mawili matatu ambayo yatakuwa yapo mwishoni kabisa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hivyo tumia nafasi hii kuweza kuwasiliana naye Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali moja kwa moja ili nawe uweze kuhakikisha umejiunganisha nasi au umejisajili pamoja nasi kunako dua hiyo, dua ya mwezi 27 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kheri nyingi zitapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usikubali fursa hii ikupite, ni fursa adhimu ambayo haipatikani tena mpaka baada ya mwaka tena kuwa umepita. Hivyo nafasi ya kipekee sana, tumia sasa, mambo yawe ni mazuri kabisa. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu ambaye unatufuatilia kwa sasa, nikwambie tu kwamba kipindi chetu hewani kinakwenda kwa anwani Ijue Mizimu, madhara na hatari zake katika familia pamoja na ukoo wako. Na kumbuka kwamba kipindi hicho pia tulitazama aina moja ya mizimu, tukaona namna ambavyo ilivyo ni hatari sana katika maisha na afya kwa ujumla ya huyu mwanadamu, katika riski, katika afya, katika shughuli zako, namna ilivyo ni hatari. Sasa leo tutakwenda kuangazia kunako aina nyingine itokanayo na mizimu. Ya mizimu hiyo atakwenda kutujuza Sayyida Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Yalla, tumetazama katika vipindi vilivyomalizika aina ya mzimu ambao ni hatari sana, ambao Unakuja unajitokeza pindi ambapo utaratibu ule mkiuacha, unakuja kukukumbusha bwana, jambo hili na hili linatokea kwa sababu ya sisi mambo haya mkufanya.
Sahih.
Sasa tunaomba kujua, je, aina nyingine ambayo ni hatari sana ya hii mizimu ni aina gani na hatari zake na Matendo yake ni yapi na wanakuja katika mfumo wa namna gani?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Aina hiyo ambayo unayoitaka kuifahamu na jamii yetu iweze kujua aina hiyo, ni aina ya mizimu inayoitwa adhuhurat. Adhuhurat ni aina hatari kabisa ya mizimu ambayo huwa ikijitokeza kwa wanaukoo au wana familia, na tena wanaweza kuona biaini lmujarradi, kwa jicho la kawaida kabisa katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam.
Hadha alwasfu amun lilashbahi allati yumkinu an naraha ala aksi tilka alladhi nashuru biha faqat.
Naam.
Hii ni aina ya mizimu ambayo inaweza ikajitokeza katika sura ya mabibi au mababu ambao waliokufa, au ikajitokeza katika sura za al-amwat, watu waliokufa zamani.
Naam.
Lakini wana alaka, kwa maana wana mahusiano na watu wa ukoo huo au familia hiyo. Lil ashbah, kwa sababu hiyo ni mizimu inayoprotekti au inayolinda kwa mujibu wake, kwa maana inalinda familia katika hali ya aina moja au nyingine, lakini ni aksi yake, kwa maana ni kinyume chake. Lakini yumkinu an naraha, ni mizimu ambayo kwa mujibu wa watu wa mizimu wanasema tunaweza tukaiona ala aksi tilka allati nashuru biha faqat, ni tofauti na ile mizimu ambayo tunaihisi tu hatuioni. Kwa sababu ipo mizimu ambayo mtu anakuwa anahisi, kwa maana anajiona kazi zake ni ngumu, anajiona mambo yake hayaendi, anajiona ndoa yake haina furaha, anajiona uzazi haufanikiwi, lakini kadhalika anajiona kuingia katika matatizo ya kila namna. Hisia zinamtuma hiki kinachofanya haya hakuna kingine bali ni mizimu katika hali ya namna moja au nyingine. Ipo ambayo inayohisiwa tu bila ya kuonekana, lakini aina ya mizimu inaitwa dhuhurat, ni mizimu ambayo kanuni yake unaiona dhahiri kabisa. Imma inawezekana ukaiona yaqadha, ukiwa macho kabisa, na imma unaweza ukaiona fil manam, ukiwa usingizini. Ndio pale utaona mtu akiwa usingizini inamjia ndoto, inamwambia mimi ni babu yako ambaye niliokufa zamani sana, nimekuja kwa lengo la kukulinda, lakini kadhalika nimekuja kwa lengo la kukuambia 1, 2, 3, 4. Ndio maana tunasema wale ambao wanaota sana al-amwat, watu waliokufa, inawezekana hawa watu wakawa wanatembea katika athari na mashakili ya mizimu, hasa katika tabaka la mizimu hii inaitwa adhuhurat, ambao ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunasema ashbahu dhuhurat yatimu fawran mulahadhatuha ala annaha ashbahun, ya kwamba mizimu hii ambayo inaitwa dhuhurat bila shaka ni haraka sana mtu anaweza kutambua hapa pametawaliwa na mizimu katika hali ya aina moja au nyingine. Au mtu anaweza kutambua shughuli yangu imetawaliwa na mizimu, ndio ambayo inayovuruga na kuharibu kila kitu. Lakini kadhalika anaweza kutambua ya kwamba ndoa yangu imetawaliwa na mizimu, lakini kadhalika hata familia yangu kuharibika kwake, kuwa na tabia chafu na tabia mbaya, kuwa na muonekano mbaya, lakini kadhalika kuwa na mafanikio ya hovyo yasiyofikiwa, inawezekana pakawa pametawaliwa na uwepo wa mizimu katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa nini? Liannaha tattakhidhu shakla shabhin, kwa sababu namna wale mababu au wale mabibi wa familia au ndugu walio na alaka na ukoo katika familia ya mizimu ambayo inayoleta madhara, huwa wanachukua umbile la mizimu kutokana na mtu husika wa familia Husika katika hali ya aina moja au nyingine. Baada ya kuchukua katika hali za namna hiyo, huwa panatokea mambo mazito mazito katika hali ya aina moja au nyingine. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kuna jambo ambalo limetokea hapa katika ardhi ya Morogoro.
Yallah. Naam.
Kuna mtu mmoja yeye alikuja kutuhadithia kuhusiana na balaa la mizimu inavyotafuna familia yake. Lakini kadhalika balaa la mizimu ilivyoifanya familia yote imekuwa fakiri, imekuwa imefakirika sana kwa sababu ya mizimu katika hali ya aina moja au nyingine. Huyu bwana yeye alinisimulia, anasema ya kwamba alikuwa siku moja amekaa, yani amelala. Baada ya kuwa amelala, akamjia mtu ndani ya usingizi wake. Lakini cha ajabu mtu huyo ana mapembe mawili, lakini mtu huyo amevaa mavazi meusi na mkononi mwake ameshika fimbo ya shaba. Kisha yule mtu akamwambia fulani, akamtaja kwa jina yule ambaye alinihadithia mimi.
Naam.
Fulani, ya kwamba mimi ni babu wa babu yako na mimi ndio ambaye ninatawala katika familia yenu na baraka zote zinatoka kwangu mimi. Kwa hali hiyo sasa kuna maagizo ambayo nataka niaagize maagizo haya, na ninahitaji maagizo hayo yatekelezwe kwa haraka sana. Tena mtekelezaji wa maagizo hayo awe mkubwa wa familia, ndio ambaye anatakiwa atekeleze maagizo haya. Huyu anaeleza habari hizi, yeye alikuwa ni mdogo katika familia, yupo top au mkuu wa familia katika hali za namna hiyo. Sasa basi maelezo yake ni nini? Akasema yule mzee akamwambia, katika hali halisi ya namna ilivyo, naomba mwambie mkuu wa familia siku ya leo atapotaka kulala achukue chungu, achinje kuku mwenye rangi mchanganyiko, damu yake iwekwe katika chungu, alafu akiweke chini ya kitanda chake kabla hajalala usiku wa leo. Alafu pindi atapolala mimi nitamtokea na kuja kumwambia nini kifanyike kwa kutokana na kwa usahihi, ili kadhalika familia iwe vizuri, lakini kadhalika familia ipate utajiri kupitia yule yani mkuu wa familia na kutoka kwa mzimu katika hali ya aina moja au nyingine. Basi yule bwana alipoeleza maneno haya, yule mkuu wa familia akasema jambo dogo tu hilo, maana tunapata tabu sana katika familia hii. Tumekuwa watu fakiri sana, tumekuwa watu duni sana, labda inawezekana babu ama babu anataka kuja kutuauni, kutuinua kutoka katika hali kwenda katika hali nyingine.
Naam.
Kweli akafanya vile. Ulipofika usiku amelala. Kweli yule babu wa mababu akamjia katika mandhari yale yale ambayo alosimulia yule mdogo wake. Alipokuja akamwambia, nyinyi ni watu wenye baraka nyingi, ni watu ambao bila shaka mna mali nyingi sana, lakini mali zenu zimekaliwa kutokana na nyinyi hamtekelezi taratibu za kimizimu katika hali ya namna moja au nyingine. Ya sasa babu wa mababu anatoa maelekezo akiwa yule bwana ipo ndani ya usingizi wake. Miongoni mwa maelekezo anamwambia, mtafute yule mtoto wako ambaye unampenda sana kuliko mwingine wa aina yoyote. Huyo ndo ambaye tunamtaka. Na katika hali ya namna hiyo mchukue yule mtoto, tunahitaji pafanywe utaratibu ufuatao. Mmoja, yani auliwe kwanza yule mtoto, yani umuue we mwenyewe kwa mikono yako. Alafu katika sehemu zake za siri ukate sehemu fulani katika sehemu za siri. Alafu kadhalika atafutwe njiwa mweupe sana, achinjwe yule njiwa, damu yake iwekwe katika chungu, na zile sehemu za siri za yule mtoto ziwekwe mule katika chungu. Alafu kisha baada ya hapo akaelekeza mambo ya kufanywa. Kisha baada ya hapo utaona namna ambavyo mali itakuwa ina sheheni na kutawala katika wana wa familia hiyo. Yule bana alipoamka akatafakari ile hali, akaona hii mbona jambo gumu hili. Usiku wa pili akamjia tena yule bibi na akamwambia, usipotekeleza haya basi familia itakuwa katika mashaka makubwa sana. Siku ya tatu akamjia tena, akaona hakuna namna, hebu ngoja nifanye hili kwanza, na sisi tuna hali mbaya sana ya kifamilia. Basi alikuwa na mtoto wake takriban wakati huo anasoma darasa la 5. Akaona aende kwa yule mtoto shuleni, kwa yule mtoto akamchukue yule mtoto, Akaenda kumchukua, akamwomba kwa walimu wake, akaondoka naye yule mtoto, akaenda naye katika sehemu yenye pori. Hatari kabisa hii shekhe. Mizimu ni viumbe hatari sana, na lau utatekeleza maagizo yake, hii inaweza ikaleta athari na hatari mbaya katika hali za namna hii.
Allahu akbar.
Mtoto mzuri mashallah, akamchukua akaenda naye porini, baba yake wa kumzaa
No, na ndio kipenzi chake mtoto.
ndio kipenzi chake mtoto huyo. Basi kafika naye pale porini, kamuua yule mtoto. Baada ya kumuua, akamkata zile sehemu zake za siri, akazichukua zile sehemu zake za siri, karudi nazo mpaka nyumbani. Hakuna anayejua tukio hilo. Ni yeye peke yake ndo ambaye anajua tukio hilo katika hali za namna hiyo. Basi baada ya hapo sasa kaja katafutwa njiwa kama jinsi alivyoelekezwa, kachinjwa yule njiwa, imewekwa damu yake katika chungu, kaweka na zile sehemu za siri, yakafanywa ya kufanywa katika mazingira kama hayo. Yule bana inafika asubuhi, anakuta kitita cha pesa. Kisha baada ya hapo akaanza kuandaandaa vitega uchumi vya aina mbalimbali.
Mbali mbali.
Basi ikawa mambo yanapaa. Lakini cha ajabu sasa, huyu mtoto hajajulikana yupo wapi. Ikawa watu wanapata tabu, yuko wapi? Wakaanza kumtafuta sasa, umemtafuta yule mtoto, ila baba mtu anajua mahala alipompeleka, lakini kimya, hawezi kusema kwa sababu hii ni hatia mbaya sana katika mazingira kama haya.
Aseme alipo.
Watu wamemtafuta mpaka siku 7. Kulikuwa na watoto wanawindawinda ndege, wameenda mahala wakaona yule, yani wakamkuta yule mtoto amekufa, ni muda mrefu kashaanza kuharibika na nguo zake za shule maskini. Wakapiga kelele wale watoto, kuna mtu kafa, kuna mtu kafa. Watu kwenda pale wanamkuta yule binti maskini.
Do.
Binti kachukuliwa akaenda kuhifadhiwa, kazikwa. Huku mambo yanakwenda vizuri. Sasa baada ya hapo imefika miezi 8, huyu bana anapanda kwa kasi sana katika familia.
Naam.
Sasa inafika miezi 8, bibi kaja kamjia, badala ya kuja tena katika usingizi akaja dhahiri. Sasa anamwambia bana, mimi nimekuja na ujio wangu ni kama unavyoona tunavyokupa utajiri, na wewe umekuwa tegemeo la familia, familia yote inakutazama wewe, kwa sababu wewe ndio mtu wa ambao bila shaka mwenye hali kubwa, na sisi ndio tunafanya utaratibu wa hali ya namna hiyo.
Wewe.
Sasa tunahitaji, wakati umefika wa kutoa kafara, kwa sababu chakula chetu sisi ni kafara. Tunahitaji mmoja katika watoto wako bila shaka, ili mambo yaweze kwenda vizuri, la sivyo huu mtego unageuka unarudi kwako mwenyewe.
Oh.
Yule bana kaweka saini kama ilivyo kawaida, fulani inabidi aondoke. Basi wallahi ni hatari sana. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, utajiri unapanda na familia inazidi kupukutika katika mazingira kama haya.
Lakini inashuka. Allahu akbar.
Hii ni hatari na balaa zaidi. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, zipo familia za watu ambao wao washawekwa katika cheni hiyo, na bahati mbaya hata wao wenyewe hawajui kama wameingizwa katika cheni hiyo katika hali za namna moja au nyingine.
Hawajui.
Wewe ambaye unaota sana al-amwat, watu waliokufa, na haswa unawaota wale ambao unaowajua wana alaka katika familia, chukua hatua sana. Inawezekana upo katika orodha ya wale ambao tayari wameshawekewa alama, ili wewe uwe sehemu ya kafara, ili mtu fulani au watu fulani katika ukoo na familia wao wapae kimaisha katika hali ya namna moja au nyingine.
Na hapo shekhe, hapo kuna jambo ambalo nimepata kusimuliwa, na haswa katika masala haya ya watu kuwa wanapanda bila, yani ghafla tu mtu anapanda na kwenda.
Naam. Sahih.
Sasa kuna mtu mimi alinihadithi, naona kama haya mambo atakuwa yuko nayo naye katika familia yake. Kwa sababu gani? Sababu anasema katika familia kuna watu karibia 6 wao walipanda sana kimaisha, lakini sasa imekwenda baada ya miaka kadhaa ikageuka, wale ambao waliokuwa ni mafakiri wale wakaanza kupanda wao, wale wakashuka.
Ndio. Ndio. Sahih.
Baada ya kushuka wale, mmoja akaondoka. Baada ya kuondoka mwingine akaja akaondoka. Hao ambao walikuwa mafakiri ndio wao wakapanda, maisha makubwa kweli kweli.
Wakapanda.
Yani shekhe, ukiambiwa ni hatari sana. Yani unatembea unasema mtu na mazingira ndio haya ndio. Lakini sasa wale 6 wa mwanzo walipokuwa wako juu, hawa ni dhaifu sana, hali ni duni kweli kweli.
Naam. Ndio.
Sasa walipoanza kushuka kugeuka, wale hawa bwana wakaanza kuwa wao ndio wanazo.
Sahihi.
Hawa waliposhuka ndio wakaanza kuchukuliwa mmoja baada ya mwingine.
Ukaanza mmoja mmoja. Hizi mara nyingi sana zinakuwa ni viapo pamoja na mikataba ile, zile saini ambazo walizoweka saini.
Allahu akbar.
Sasa wakishindwa kutekeleza, ndio wale mizimu huwa wanafanya kuwachukua wao wenyewe, kuwaweka sehemu ya zile Ya ile mikataba, ile fidia zao katika hali za namna moja au nyingine.
Allahu akbar. Yaani mikataba. Allahu akbar.
Kwa kweli ni vitu hatari sana. Familia nyingi zimeumia, familia nyingi zimepata madhara, na inawezekana baadhi ya familia hata hazijui maskini madhara ziliyoyapata.
Naam.
Kuna watu wanaishi Afrika hapa, lakini wana kila sababu ya kuwa na hali nzuri, lakini kwa sababu ya mizimu inafyonza yale mafanikio yao.
Naam. Mafanikio.
Kuna watu wapo Arabuni hivyo hivyo, kuna watu wapo Ulaya hivyo hivyo, kuna watu wapo Amerika hivyo hivyo. Katika hali za namna hiyo, mtu anahangaika sana, anapambana sana, lakini mwisho wa siku hakuna kinachoendelea. Kumbe mizimu imekaa katika zile njia zake. Sasa mambo yanafunga, mambo yanaharibika, mambo hayaendi. Kwa hiyo lazima kuwe na taratibu ya kuweza kuiondosha ile mizimu katika njia za utafutaji wa mtu ili mambo yaweze kwenda sawasawa katika hali ya aina moja au nyingine. Kinyume cha hivyo ni lazima wewe ufuate utaratibu wa mizimu ndio mambo yaweze kwenda sawa, jambo ambalo kwa mujibu wa taratibu na dini za Kiislamu huo ni ushirikina, na dini ya Kiislamu haikubali kabisa na sheria haikubali kabisa mambo hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mizimu.
Ndio maana wakasema wataalamu wa mizimu ya kwamba mizimu inapokuwa katika tabaka hili linaloitwa adhuhurat huwa ina uwezo wa kudhihiri katika umbile la mabibi au mababu au yoyote katika watu ambao wana alaka na wana wa familia katika hali ya aina moja au nyingine.
Familia.
Wa adatan ma yatajassaduna fi hayati shabhin shaffafa, lakini kuna wakati mizimu nayo ina uwezo wa kujifananisha katika umbile la vitu ambavyo au gesi ambayo ina uwezo wa kuyayuka ghafla katika hali ya aina moja au nyingine. Ndio yapo baadhi ya majumba mizimu inatembelea kila kukicha. Ukiwa usiku mtu ataona vivuli vinatembea, atasikia nyayo zinatembea, lakini mwingine anaweza kuona kama nuru pap afu inapotea. Mwingine anaweza kuona kama kiumbe fulani alafu kinapotea. Tayari hapo pana hatari kubwa sana, na watu wa nyumba hiyo watakuwa na hatari sana. Alakhi Sheikh Hussein bin Diwan, kuna mikataba hatari zaidi ni hii.
Yallah.
Unajua ni bora huu mkataba wa kuwa mtu anaondoka, lakini kuna mkataba wa kuwafanya watu kuwa majanini, kuwa wenda wazimu. Ipo mikataba ya namna hiyo, na hii tumeiona mara nyingi sana. Mikataba ya namna hii inafanywa sana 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 katika nchi za Arabuni. Kwa mara nyingi sana iko hivyo. Ndio maana utaona katika ukoo kuna mtu mmoja hasbani hasbani, basi jua yule mtu ndio mtu ambaye anaivuta utajiri katika koo hizo.
Zaiwas. Allahu akbar. Tajiri.
Isipokuwa yani, ikiwa kama hatukuwa tajiri baba mkubwa, basi atakuwa tajiri baba mdogo.
Baba mdogo.
Kama hatakuwa tajiri baba mdogo, atakuwa tajiri shangazi. Kama hatakuwa tajiri shangazi atakuwa, lakini ni watu wa wana ukoo ule.
Ule.
Lazima apatikane mtu mmoja ambaye ni hasbani chenga chenga.
Chenga chenga.
Sasa yule ndio ambaye anatumiwa na mizimu kwa ajili ya kuleta mali katika hali ya namna moja au nyingine.
Mali.
Huu ambao tunaita ni mkataba mbaya zaidi katika hali za namna moja au nyingine. Hii ni hatari. Kwa hiyo kuna watu wanaweza wakapata wenda wazimu. Wakati wao wamekuwa wenda wazimu, kuna wana wa familia huku wao wanapaa kiuchumi.
Wanapanda.
Hii ni hatari sana kabisa, sana sana.
Allahu akbar.
Kwa hiyo wataalamu wakasema katika hali za namna hiyo, walaisat daiman yakhudhuna shakla albashar, na si lazima kwamba yani mizimu yenye tabaka ili inaitwa adhuhurat kuwa linachukua umbile la wanadamu, si lazima.
Mwanadamu.
Anaweza akaja mfano hata ndege akalialia pale kisha akaondoka. Anaweza akaja hata mfano wa mdudu ambaye asioeleweka akatembea tembea pale kisha akaondoka. Anaweza akaja mfano wa mnyama akazunguka zunguka pale kisha akaondoka.
Kaondoka.
Basi ili mradi mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo, katika mazingira kama haya, huu ni mzimu hatari sana sana sana. Zipo njia sahihi kama mtu anataka kufanikiwa bila mizimu hii.
Mizimu.
Mbona njia zipo tena zinazokubalika kisheria na zinazokwenda vizuri kwa utaratibu uliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini maneno yanarudi pale pale, suala la kutegua mitego ya kimizimu sio jambo la kitoto, ni jambo ambalo linahitaji step za maalum kabisa na kuwa na ilmu kubwa na maarifa ya kutosha Kuona unakanyaga wapi ili kutegua mashakili ya mizimu hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukikosea kidogo madhara makubwa yatakuja kwako mfanyaji na yatakwenda kwa anayefanyiwa.
Kitoto.
Kwa hiyo lazima kuwe na umakini wa hali ya juu, lakini na utendaji wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kheri zitakwenda kupatikana biidhnillahi lkarim.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, naona rasmi kabisa umebaini namna ambavyo mizimu hii ya dhuhurati namna ilivyo ni hatari sana katika maisha na afya yako wewe ambaye unayetufuatilia nyakati na muda kama huu. Maana yake nini? Wewe unapohisi kwamba kuna viashiria vyovyote vinavyokuonyesha kwamba katika familia au katika ukoo wako kuna viashiria vya kuwepo kwa mizimu, hasa mizimu hii ya zuhurati, maana yake ni mizimu ambayo haihitaji kufanyiwa masihara kabisa kabisa. Unapoona viashiria hivyo, haraka sana fanya jitihada za makusudi kabisa za kuona namna gani unaweza ukajinusuru na kujikwamua kunako madhara yatokanayo na mizimu hii. Vipi unaweza ukabaini kwamba familia yako imeweza kukumbwa na hatari na hatari na hatari na madhara yatokanayo na mizimu hii? Ni kama namna alivyosema Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, unaweza ukapata ndoto ambazo zinaashiria watu waliokufa, hasa mababu au mabibi ambao wanakuja kukupa taarifa fulani fulani. Hivyo unaweza ukamwona kava yuko na mapembe au yupo kawaida, kwa namna yote utakavyomuona akija mara kwa mara, maana yake ni viashiria ambavyo bila shaka ukoo wako, familia yako imekumbwa na janga litokanalo na hii mizimu ambayo ni hatari sana sana kuliko chochote unachofikiri, kwa sababu uchawi kwenye mizimu unasubiri kwa namna moja ama nyingine. Lakini hatari iliyoje we ambaye unaweza ukaona hali ya wanyama au vimvuli au nyao zikitembea au mfano wa wanyama au wadudu wakitembea katika hali na rangi tofauti tofauti. Bila shaka yote haya yana viashiria vinaonyesha kwamba familia yako au ukoo wako umekumbwa na janga zito kabisa litokanalo na mizimu. Nini cha kufanya ili kuweza kuiondosha hii mizimu? Ni wewe kabisa kufanya jitihada za maksudi za kuwasiliana naye Sayyidina Daktari Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali kupitia namba hizo za WhatsApp. Unaweza ukampigia simu ya WhatsApp ya moja kwa moja akakusikiliza, akakushauri na akakupa mwongozo wa nini kifanyike, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia unaweza kutuma message au ujumbe wa SMS kupitia WhatsApp, akakusikiliza, akakushauri na akakupa mwongozo wa nini kifanyike kwa taratibu gani, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia unaweza kupiga simu ya moja kwa moja ya kawaida ukasikilizwa na ukashauriwa kupitia namba hizo na ukapewa mwongozo wa nini kifanyike. Lakini kubwa zaidi, masala mazima ya kutegua mitego itokanayo na hii mizimu si maswala ya kitoto. Ikiwa haujajipanga kufanya hili jambo mwanzo mpaka mwisho wake, usijaribu kabisa kuliingia, na kwa bahati mbaya ukishaliingia madhara yake ni makubwa sana kama tu hautolifanya mwanzo mpaka mwisho wake. Maana yake madhara yanaweza kaja kwa mfanyaji au wewe unayefanyiwa, na haitoshi kufanyiwa tu wewe pamoja na familia yako pamoja na ukoo wako, inawezekana madhara yakawa ni mazito mno, kitu ambacho tunasema kama hujajipanga sawasawa kulifanya hili jambo usiliingie, ni vyema uliache tu namna lilivyo, liende kama lilivyo. Lakini ukithubutu kuliingia, bila shaka inabidi uwe umejipanga kweli kweli, manake si jambo la kitoto. Zipo steps ambazo zinatakiwa watu wakanyage, ambazo zinahitaji mtu awe kajipanga kweli. Tunamaanisha kwa maana kujipanga kweli. Unapoambiwa utaratibu wa masala ya kufanya mizimu, ndivyo unavyotakiwa kwenda hivyo. Hakuna janja janja, hakuna kona kona. Maana yake utaratibu unaopewa kuhusiana na masuala ya mizimu ndivyo unavyotaka kuwa hivyo. Maana yake sasa unapobaini, unapopewa utaratibu, utaratibu haubadiliki, ndivyo unavyo kuwa hivyo. Ndugu yangu ambaye unatufuatilia kwa wakati kama huu, ukibaini kwa familia yako imeguswa na masuala mazima ya mizimu, wasiliana naye sana Daktari Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali kupitia namba hizo za WhatsApp. Mpigie simu, tuma message au tuma voice, akusikilize, akushauri na kupe mwongozo uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Au unaweza kupiga simu moja kwa moja kawaida, mambo yakawa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kubwa, usiruhusu mizimu ikatawala katika maisha yako, katika familia yako, katika ukoo wako. Ni hatari sana. Mikataba, watu wanaweza kuwa wenda wazimu katika familia, watu wanaweza wakawa, watu wanaweza wakapatikana mabubu au viziwi katika familia, kumbe ni matendo yanafanyika kutokana na mizimu. Watu wanawezekana wakawa wanakufa mara kwa mara, kitoka huyu anaingia yule, maradhi yanayofanana, matukio yanayofanana. Haya yanaashiria kwamba ni kuwepo kwa mizimu. Hivyo ndugu yangu ambaye unatufuatilia, ukiona dalili hizi, Haraka sana chukua jitihada za maksudi, kheri nyingi zitapatikana. Endelea kuwa nasi hapo kwa Sheikh Yusuf Al-Ghazali kwa ajili ya kujua aina nyingine hatari za mizimu ambayo wewe huenda umekumbwa pamoja wewe na familia yako, pamoja wewe na ukoo wako, mambo yakawa katika hali ambayo ni hatari sana, hasa katika masala ya kimizimu. Tukutane tena wakati mwingine na siku na wakati mwingine na muda kama huu ili kupata yale yaliyokuwa bora hapa kwa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
Au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.